Katika eneo moja tu nitalizungumzia namna gani mpango utagharamiwa kwa kupitia miradi ya PPP. Sijaona hasa, bahati nzuri tuliongea hapa, tulipitisha sheria, tulirekebisha sheria ya PPP bunge lililopita ili tuone namna gani tunaweza tukavutia miradi mingi ya PPP ili kupunguza mzigo wa serikali katika kugharamia miradi mbalimbali ya maendeleo. Lakini kwa kiasi kikubwa sana bado sijaona hasa namna gani miradi ya PPP inaweza ikatupunguzia mzigo. Kama tatizo ni sheria, basi ile sheria ileteni tena tuibadilishe ili tupate kuvutia wawekezaji wengi. Miradi niliyoiona humu ndani kwa heshima sana, miradi sijui ya kujenga hosteli za CBE, miradi sijui ya kujenga VETA, miradi sijui ya kujenga MSD, kwangu mimi ni miradi mizuri, lakini bado naiona ni miradi midogo. Tunahitaji kuvutia miradi mikubwa zaidi ili miradi hii ya PPP ipunguze mzigo kwa serikali yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili ni ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Imezungumzwa sana hapa na mimi nilipata bahati wiki mbili zilizopita tulikuwa na ziara makamu wa rais, tumeona pale hali inakwenda vizuri, lakini bado tunahitaji bandari hii sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, bandari ya Bagamoyo pamoja na mradi wa standard gauge ni miradi miwili pacha. Tunahitaji meli kubwa ziende pale. Bandari ya Dar es Salaam pamoja na kwamba tunaiboresha hivi sasa, lakini bandari hizi meli zinakwenda kwa generations. Bandari ya Dar es Salaam inaweza ikahosti pale meli ambazo ni za third generation basi, na sasa hivi dunia inakwenda mpaka kwenye 10th generation. Kwa hiyo tunahitaji tupate bandari ya kisasa ya Bagamoyo ambayo itaweza kubeba mizigo mikubwa, mameli makubwa pale yenye kubeba mpaka kontena 10,000. Ndiyo SGR itakuwa na maana zaidi, kwa sababu ile SGR inahitaji iwe fitted na mizigo mizito. Kama meli haziwezi kufunga bandari ya Dar es Salaam kutokana na ufinyu wa magati pale, tutarajie kwamba bandari ya Bagamoyo itakapokuwa kubwa ndiyo itaweza kuifanya SGR kuwa na manufaa zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, limezungumzwa hapa suala la bandari ya uvuvi, na Mheshimiwa Waziri atakubaliana nami, tulipokuja kwenye kamati tulizungumza hili suala la bandari ya uvuvi. Tunahitaji kuwa na bandari ya uvuvi, pengine sambamba na ujenzi wa bandari ya Bagamoyo, pale pale tuweke na section ya bandari ya uvuvi ili tupate kuua ndege wawili kwa jiwe moja, kwa sababu tunaona suala la ujenzi wa bandari ya uvuvi limekuwa likisuasua. Mheshimiwa Waziri, wewe mwenyewe ni shahidi, tulitenga pesa 2013-14 milioni 500 kwa ajili ya feasibility study. Feasibility study imefanyika, lakini hakuna kinachoendelea. Bajeti hii tuna milioni 300 kwa ajili ya feasibility study ya hiyo hiyo bandari ya uvuvi, na bado hatujajua hata location bandari ya uvuvi itakuwa wapi. Sasa sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri, mimi ningeomba sana bandari ya uvuvi iunganishwe na hii ujenzi wa bandari ya Bagamoyo ili tumalize hili tatizo na hili swala ambalo amelizungumza ndugu yangu Rehani kwa uzuri kabisa la kuwa na meli zetu wenyewe kwa ajili ya uvuvi katika bahari kuu ni muhimu sana, na sambamba na kufufua shirika letu lile la meli la Tafico. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashukuru Waziri Mkuu leo yupo hapa kwenye masuala haya ya usafiri wa bahari. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nilikuja ofisini kwako, tukaenda tukakaa pale Speakers Lounge na Waziri Mbarawa kuhusiana na tatizo la usafiri katika kisiwa cha Mafia na meli ile ambayo Bakhresa ameipa serikali bure kabisa ili ije itusaidie. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nikwambie, waziri mwenye dhamana Bwana Isaac Kamwele hataki kuipeleka meli ile Mafia, na ameniambia point blank kwamba hatupeleki meli hii Mafia kwa sababu hakuna abiria.
Sasa wananchi wa Mafia wako katika kadhia kubwa sana ya usafiri hivi sasa. Tunasafiri na magogo ambayo wakati wowote anaweza akapata madhila yale yakazama. Leo serikali imepewa meli bure na Bakhresa, ipo pale DMI. Namshukuru sana Waziri Nditi, amenipa ushirikiano mkubwa sana kwenye hili. Lakini Waziri Kamwele amenitamkia, namwambia mbona kuna maagizo hapa tuliongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu na wakati ule Waziri Mbarawa, tukakaa pale Speakers Lounge, Waziri Mkuu katoa maagizo. Yeye ananiambia, anasema hayo mambo ya siasa achana nayo. Sasa mimi nashangaa waziri, hivi maagizo ya waziri mkuu ni mambo ya siasa? Waziri Kamwele anakataa kutekeleza maagizo ya waziri mkuu, anayaita maagizo ya kisiasa. Lakini kubwa zaidi, mimi nimeongea na makamu wa mwenyekiti wa kamati ya miundo mbinu Mheshimiwa Hawa Mchafu. Bwana, hebu nisaidie kufikisha huu ujumbe. Mheshimiwa Hawa Mchafu anakwenda kuongea na Waziri Kamwele, anamwambia siwezi kupeleka Mafia meli na itabidi nitoze nauli labda 100,000, hailipi. Sasa mimi nataka kuelewa Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii kauli kwamba ile habari ya kupeleka meli Mafia ni habari ya kisiasa, labda waziri atakapokuja kujibu atuambie, kwa sababu meli tumepewa bure, haihitaji usanifu, haihitaji bajeti, haihitaji sijui upembuzi yakinifu, inatakiwa kauli tu kwamba meli peleka Mafia. Hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu, pale Nyamisati kuna watu 150 leo wanalala pale, wamekosa boti na wanasafiria maboti ya mbao. Boti ya kisasa ipo, lakini wakubwa hawataki kuipeleka Mafia kwa makusudi tu. Sasa mipelekeni wapi basi? At least tuambieni mnaipeleka wapi, kwa sababu kule Zanzibar boti zipo nyingi tu za Bakhresa. Kama Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ingekuwa taarifa basi nasema nimeipokea na naomba iwe sehemu ya mchango wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado nasisitiza wananchi, waziri, likitokea tatizo, na mimi sitaki niwe mtu mbashiri mbaya hapa, likitokea tatizo pale kwenye kivuko kile cha kutoka Nyamisati kwenda Mafia, alafu watu wakapoteza maisha, tunachokuomba Mheshimiwa Waziri Kamwele, usije Mafia kuendesha zoezi la lambilambi pale. Maana yake inaonekana wewe ni fundi sana wa kukusanya lambilambi na masuala ya uokozi. Sisi hatuko tayari kwa hilo. Kama unataka kutusaidia, utusaidie sasa hivi, usitusaidie wakati wa majanga, kwa sababu meli ipo ya kisasa kabisa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.